Karibu Tuzo Online.
Yes, jana baada ya kupata taarifa ya baadhi ya mashabiki kupata ajali kwenye msafara wakiwa wanaelekea airport ya Songwe kwenda kuipokea timu yao, hii leo tumefika hapa katika tawi la Msalaga Mponzi Uyole mkoani Mbeya kwa ajili ya kuwajulia hali wale wote ambao wamepata majeraha kwenye ajali hiyo, lakini habari nzuri ni kwamba wote wanaendelea vizuri na wote wameruhusiwa kutoka hospitali.
Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Mungu atafanya wepesi mkubwa kabisa na uponaji wa haraka.
Jamani, salama
Salama kabisa.
kwema kabisa. Simba Sports
Nguvu moja.
nguvu moja. Jamani, habari ya saizi tena, poleni. Jana tulisikia kile ambacho mmekipata wakati mnakuja kuipokea timu yenu pendwa. Bahati mbaya jana ile ile tukashindwa kufanya chochote kwa sababu muda ulikuwa umebana, ilikuwa tufike timu iende mazoezini, lakini tukasema asubuhi tukiamka tutafanya jambo kwa ajili ya timu, kwa ajili yenu. Tukawasiliana na uongozi wa hospitali ya Ifisi kule ambako baadhi yenu ndio ambako mlikuwa mkipatiwa matibabu, tukaambiwa wote wamesharuhusiwa. Kwa mantikio basi tukasema wacha twende kwenye tawi ambalo mashabiki wetu, wanachama wetu wanatoka, tukawape pole kwa kile ambacho wamekipata. Kwanza wameumia wakiwa kwenye majukumu yao ya msingi ya kishabiki ya kuja kuipokea timu yao, lakini pili wameumia wao wakiwa ni mashabiki wa klabu ya Simba, na hii ni klabu ya watu, ni klabu ya wanachama, ni klabu ya mashabiki. Simba haiwezi kuishi, haiwezi kufanya lolote bila mashabiki. Kwa hiyo shabiki wake ama mashabiki wao wanapopata matatizo, hilo ni tatizo moja kwa moja, ni tatizo la Simba. Kwa hiyo tukasema hii leo wacha tukawaone ndugu zetu, tukawape pole, tuwapongeze kwa kuacha shughuli zao kutoka Uyole kwenda mpaka Songwe kuipokea timu yao. Ni mapenzi makubwa, hivyo hawawezi kuumia alafu sisi tukabaki tukiwaacha wao peke yao. Kwa hiyo leo asubuhi tumefika hapa tukiwa na mratibu wa timu Abbas Ali Suleiman, tukiwa na maafisa wengine kwenye idara ya habari, yuko Rabi Hume kwenye kamera hapo, pamoja na Ali Shantri. Yeye ni rahisi kumjua kwa sababu ndo mwenye afya kuliko wote. Bwana Chiko, tumekuja, tumetumwa na uongozi wa juu tuje tuwape pole, tuwape pole kwa kile ambacho mmepitia, na tuseme tu kwamba Mwenyezi Mungu atawapa afya na mtarejea kwenye majukumu yenu ya kila siku. Lakini pili, tuwapongeze kwa kuacha shughuli zenu zote na kuamua kuja uwanjani kuja kuipokea timu yenu. Hatujawalipa, hatuwalipi, lakini ni mapenzi ya dhati na timu yenu ndio ambayo yamewaleta mpaka Songwe kuja kuipokea. Tuendelee kuungana mkono hivyo hivyo, tuendelee kushikamana hivyo hivyo. Simba ni yetu. Simba si ya mtu mmoja, si ya mtu yoyote ile. Simba ni yetu sisi, na sisi kama mashabiki tuna wajibu wetu. Wajibu wetu wa msingi ndio huo, kuiunga mkono timu, kuipokea airport, kuja uwanjani na kuunga mkono juhudi mbalimbali ambazo uongozi wanazianzisha. Kwa hiyo tena kwa tena niseme poleni sana kwa wale wote wameumia, pole dada, pole na wengine wote ambao jana walidhurika. Niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu atawapa nafuu na mtarejea kwenye ubora wenu na afya yenu kama kawaida.
Asante, asante viongozi. Nashukuru viongozi wa Simba Sport Club kututembelea na kuja kutuona. Jana kweli tulipata kashikashi kati tunaenda kuipokea timu pale kwa Lena jirani na hospitalini. Tulipata ajali pale, kuna mwenzetu wa bodaboda alichomekea akaingia mbele ya gari, gari ikapata hitilafu, ndio gari ikaanguka. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi kwa kuja kutuona na kututhamini tawi la Mponzi Salaga kama ni sehemu ya mashabiki wa Simba Sport Club.
Kwanza kabla ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuniamsha salama mpaka saa hizi hivi. Ni kweli ajali ni sehemu ya maisha. Ajali hutokea popote. Tunashukuru uongozi wa Simba Taifa Kwa kuja kutuona. Kiukweli tunasema asante, asante sana. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu kesho niamke salama. Shida yangu nimuone tu Bernard Morrison, mzee wa Kwakela.